Fullshangwe TV, habari zaidi.
Mweleza Mheshimiwa Rais kwamba tuna wafungwa wapatao 1789 kutoka Ethiopia ambao ni wale wanaoingia nchini pasipo kihalali, na wale wote wamehukumiwa kwa mujibu wa sheria za nchi wako 1789. Tumezungumza naye Mheshimiwa Rais namna ya kupanga mbinu za kuweza kuwaruhusu warudi kwao, na nimemweleza kwa kutoa ahadi kwamba sisi hatuna masharti yoyote, kwa kuzingatia undugu na urafiki uliopo kati ya hizi nchi mbili, sisi tunawaruhusu waondoke freely. Na nikawa ninamweleza Mheshimiwa Rais, wana ndege kule, shirika la ndege la Ethiopia ni kubwa, wakichukua Dreamliner ambayo inabeba watu 260, wakipiga tripu mbili ambapo ni masaa mawili na nusu kutoka Ethiopia mpaka hapa, maana yake watu 520 wamechukuliwa. Zikipigwa tripu nne, maana yake ni watu 1020 au na 40 watakuwa wamechukuliwa. Wakipiga tripu ya tano wakaweka na Airbus moja, maana yake wao wakimbizi wote ambao wamefungwa, wengine wamekaa zaidi ya miaka 7 katika magereza ya nchi hii, watakuwa wamerudi kwao na watawatumia vizuri katika kujenga uchumi wa Ethiopia. Mheshimiwa Rais amekubali na hili na anasema akirudi nyumbani wanakwenda kulijadili na kuangalia ni namna gani watalishughulikia hili. Na mimi nimemweleza Mheshimiwa Rais, sisi hatuna masharti yoyote, hata aliyefungwa leo nitamruhusu kama mtakuja leo kuchukua hawa watu wote. Na hii ni gesture ya mahusiano mazuri yaliyopo kati ya nchi hizi mbili.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.